Imekuwa poa sana weekend hii hapa, nilifanya update kidogo kwenye moja ya application ninazozimanage. Tutaongea sio muda ni kuoneshe things I've learned along the way. Kama umepita pale Twitter, Instagram au Facebook at Yesaya Software, utaona nimepandisha toleo jipya kwenye podcast ya Yesaya Software. Plus, songa pale kwenye Google au Apple Podcast na kutafuta Yesaya Software Podcast. Hakikisha umesubscribe. Yes, kama una access na Spotify, toleo hili pia limechapishwa huko. In addition, nimesha rekodi podcast kama tatu zaidi na wadau mbalimbali. Nimejifunza sana and I'm excited to publish them in weekly basis. Nimepata fursa zungumza na developers wa Tanzania ndani na nje ya nchi na kupata mawazo mengi mazuri. Fanya kama nilivyokuambia pale juu ili usipitwe na mahojiano haya. Cool. Let's get started. Weekend hii nimetumia muda wangu ongeza jambo kidogo kwenye mobile app SaJo. No big deal. It is a note taking app. So nilipenda onyesha note hii imetengenezwa na nani. Simple tu. Tayari kwenye app hii unaweza tengeneza note, edit it, mark as completed and also delete it. Pia ninaweza kulogin. Hivyo API zote can be accessed with some kind of a token. Let me share with you nilichojifunza. Kwanza kwenye architecture nimetumia MVVM. Ukifuatilia utaona nimezungumza mara nyingi sana kuhusu MVVM. MVVM stand for Model View, View Model. Kitu nachopenda zaidi kuhusu MVVM ni ule uwezo wa kutunza taarifa wakati network isipokuwapo. Actually, ni good user experience kuonyesha at least old data while retrieving the new ones instead kuonyesha network haipo. Moving on, nimetumia Laravel framework kwa backend of this app. Sasa Laravel response zake ni rahisi kabisa, zinarudisha JSON format out of the box. Pia nimetumia Laravel Passport kumanage authentication ku access APIs. Like I said, you may need some kind of a token in order to access data. So Laravel take advantage of Model View Controller MVC. Nimetumia Laravel kwa muda sasa. Kubwa kuliko yote kabisa, ninaweza andika automated tests kwenye Laravel. Nimejifunza kwenye Kotlin hasa kwa upande wa Android app, lakini ningependa jifunza zaidi kwenye Spring Framework. Uzuri wa test inakupatia confidence ya code uliyoiandika. Anyways, kuna testi mbili hapa, unit test na feature test, ambazo ukiandika vizuri na kupush kwenye tools like GitHub, which might be linked to continuous integration tools kama Travis CI, it can run all the tests as you're pushing your code, na hopefully utapata notification if tests are passing or not. On Android side nimetumia Kotlin, na hii ni moja ya apps ninayotumia kufanya majaribio ya mambo kadhaa kwenye Kotlin. Kotlin ni lugha inayopewa nafasi kubwa kabisa na Google kwenye kudevelop Android apps, na Android Studio provide a first class support for Kotlin. Sasa zaidi ya yote hapa kuna baadhi ya mambo ambayo penda hapa. Moja ni uwezo wa kufanya background work, like kila baada ya muda fulani the app will fetch the new data behind the scenes na kuupdate local repository with the new data. Nimeipenda hii, ni kama queues vile kwenye Laravel. Kitu kingine ni data binding, it's a life saver for sure. Na pia uwepo wake wa live data imemaliza kila kitu in Android development, hasa challenge ya activity au fragment life cycle. Hapa ndio nimetumia a view model ambayo ina update view pale panapokuwa na mabadiliko. Muhimu zaidi, nimefanya mazoezi mengi in using Roam database. Hii ni wrap on top of SQLite database in Android. Ina annotation nyingi na it give confidence na pia kuwa na a similar experience ya kuquery database in more efficient way. Tools nyingine ambazo ni muhimu kwenye Android development hapa kwa kumalizia tu, moja ni Postman. Postman sasa inanipatia uwezo wa kutest API, kujua namna zinavyofanya kazi na structure yake ya API before implementing the logics. Na kuna katool kengine hapa amazing sana kanaitwa Stetho. Actually nimeifahamu tool hii kwa muda sasa. It's really good. Na kujua kama request imefanyika kutoka kwenye Android app kwenda kwenye server. Table Plus hii inanisaidia ku manage database, na hapa Nimetumia Postgres database, which is very good. Of course ningeweza kutumia hata MySQL, pia ipo kwenye listi yangu ya database muhimu. So ni hayo tu niliyopenda kushiriki na wewe siku ya leo, na kama kuna chochote niachie kwenye ujumbe, yani comment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe pale YouTube upate notification ya video mpya.